Kiongozi huyo wa ODM Raila Odinga alianza ziara yake rasmi katika kaunti ya Busia kwa kufanya msururu wa mikutano katika eneo bunge la Budalangi, ngome ya mbunge Ababu Namwamba aliyejiuzulu kutoka wadhifa wa katibu mkuu wa chama cha ODM kabla ya kuelekea katika eneo bunge la Funyula kwa Paul Otuoma ambaye pia alijiuzulu kuwa naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho. Katika eneo la Budalangi, Raila alikutana na wenyeji wa maeneo kadhaa ikiwemo Mau Mau na Port Victoria. Japo mikutano yake ilikuwa yenye utulivu, katika eneo la Mau Mau kulitokea kisa ambapo kundi la vijana waliodai kuwa wafuasi wa Ababu Namwamba walikabiliana na wafuasi wa ODM, hali iliyodhibitiwa. Katika eneo la Port Victoria, Raila alifanya kikao na wajumbe wa ODM kabla ya kuwahutubia wenyeji katika eneo la Luyofu, ambapo aliahidi kutetea haki za wavuvi, huku akisema hataruhusu rafiki wake na Rais Museveni wa Uganda kumzuia kumkabili kuhusiana na unyanyasaji wa wavuvi, ikizingatiwa uvuvi ndio kitega uchumi kikubwa kwa wenyeji katika eneo hilo.
Nataka kuangalia Museveni ana kwa ana, kumwambia wacha kusumbua wavuvi wetu. Uhuru nakula na yeye kila siku, Uhuru hawezi kumweleza yeye ukweli.
Kuhusu viongozi waasi chamani, Raila alisema ni swala dogo ambalo halistahili kuyumbisha chama, huku akiwahimiza waliotoweka kurejea.
Hata huyu babu ukiona yeye, peleka salamu ya baba, mwambie mlango yuwazi, mlango yuwazi. Sawa sawa, sisi ni wakarimu sana. Nataka tunatembea tumeshikana pamoja kama kitu kimoja.
Na kama ilivyo desturi, shutuma dhidi ya serikali ya Jubilee hazikukosekana.
Kuna wengine ambao wanahubiri siasa ya kugawanya Wakenya kwenye msingi ya kikabila, ati ukabila. Nataka Wakenya wote wakawa kitu kimoja. Yule ambaye anakuja kusema ati sisi kama Mulembe Nation, hiyo Mulembe Nation iliunda siku gani? Wale ambao wanaeneza siasa kama hiyo ni wapumbavu.
Ati Waluhya wamekaa mahali na wameamua kama Mulembe Nation kuondoka. Tulikaa wapi? Mimi si ni Mluhya? Hiyo mkutano ilikuwa wapi? Ni mimi gavana wa kaunti ile kubwa kwa Waluhya kabisa.
Ati nyinyi msambaratishwe. Wacha niwaambie, hiyo inafanyika kwa sababu wao wamejua Raila Amolo Odinga anaenda kuangusha hao 2017. So wanajaribu kutafuta njia ndogo ndogo ya kurudisha Raila nyuma, hawatoboi kamwe.
Raila atafanya ziara zake za mwisho katika kaunti ya Busia Alhamisi hii kabla ya kuelekea katika kaunti ya Kakamega mnamo Ijumaa atakapokamilishia ziara yake ya magharibi mwa nchi. Philip Murutu, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Busia.